Ya watu hawajui kutumia ulimi wao.
People do not know how to use their tongue.
Kwa hiyo maisha ni wewe, maisha sio jirani yako.
Life is you.
Mwambie jirani yako, mwambie maisha ni wewe.
It is not your neighbor. Life is you.
Kwa hiyo mimi nikamwambia baba, mimi sio wa kawaida. Mimi yani wewe ni wa kawaida kwa sababu ya maneno yako.
You are ordinary because of your words.
Biblia inasema tumetegwa na kukamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu.
The Bible says we are captured and trapped by the words of our mouth.
Wewe watu wanakuona wa kawaida kwa sababu ya maneno yako.
People find you ordinary because of your mouth.
Umemsikia statement yake?
Did you hear about his statement?
Amesema kanisa hili sio la kawaida na mna watu wasio wa kawaida.
And he said, this church is not ordinary. And there are people that are not ordinary.
Alipomaliza akaweka statement yake, akasema mimi hotuba yangu ilisikilizwa.
Then he said a word. And he said, my speech was heard by the president.
Maanake anatabiri habari ya maisha yake, anatabiri kesho yake, anatabiri habari ya afya yake.
It means he's prophesying about his life. He's prophesying about his future. He's prophesying about his life.
Wewe ndo nabii wa kwanza wa maisha yako.
You are the first prophet of your life.
Wewe ndo nabii wa kwanza wa ndoa yako.
You are the first prophet of your marriage.
Wewe ndo nabii wa kwanza wa familia yako.
You are the first prophet of your family.
Wewe ndio nabii wa kwanza wa ajira yako.
First prophet of because you love God.
Yusufu alipewa nafasi kwenye nafasi nyeti ya nchi kwa sababu alikuwa anampenda Mungu.
Now Joseph was given a chance in the very sensitive place because he loved God.
Biblia inasema akasema Farao, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
The Bible says, he said, Pharaoh, where can we get a person like this that had the Spirit of God inside him?
Akapewa nafasi. Na wewe umepewa nafasi, nenda ukachukue.
And he was given a chance. And you were given that position.